Na haya ndiyo makosa makubwa mawili ambayo unayafanya kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram na yanakunyima matokeo mazuri kwenye kupata hicho kitu ambacho unakitafuta. Kitu cha kwanza ni kurun matangazo ya traffic kwenye tangazo ambalo unataka kuuza, lakini pia kurun matangazo ya awareness kwenye tangazo ambalo unataka kuuza, au kurun matangazo ya engagement kwenye matangazo ambayo unataka kuuza product yako. Hili ni kosa ambalo linakugharimu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hapa hamna kitu utakipata zaidi, utaendelea kuchoma pesa yako na hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kuhappen kwenye biashara yako kwamba kuna mtu atakuja kununua au itakuwaje. Hapa ni utakuwa unapoteza pesa yako bure. Matangazo pekee unayotakiwa kuyafanya kama ambavyo nimekuwa nikizungumzia ni matangazo ya leads pamoja na sales, ndio matangazo pekee ambayo yanaweza yakakupa matokeo mazuri kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Lakini pia kosa la pili ni kutumia picha ambayo ina size moja. Kutumia picha au video ambayo ina size moja. Kitu ambacho kinatokea, kuna placement tofauti tofauti. Kuna zile sehemu ambazo picha au video yako itaenda kukaa kwenye stories, itaenda kukaa sehemu ya videos, itaenda kukaa sehemu za search na sehemu nyingine nyingine nyingi. So ukitumia picha ya size moja, let's say picha yetu ilikuwa ni ya mraba, tumeitumia peke yake kwenye tangazo letu. It means kwamba katika zile sehemu za stories ambazo huwa zinakuwa hivi, picha yetu ikienda hapa ili fit hapa, it means kwamba itatanuliwa hivi ili iweze kufiti katika hili eneo. It means kwamba hili eneo ambalo halitokaa kwenye hii hapa sehemu ya stories itakuwa imekatwa direct, itakuwa imekatwa automatically, na ikikatwa kama hivi automatically na Meta wakagundua kwamba ina baadhi ya taarifa za muhimu, kitakachotokea ni kwamba tangazo lako kwanza litakosa ushawishi, na likikosa ushawishi it means kwamba CPM ni lazima itapanda, kwa sababu watatumia nguvu kubwa sana kuweza kulitangaza tangazo lako ambalo halina information full, kwa sababu kuna baadhi ya information ambazo ziko huku na hazionekani vizuri kwenye hilo tangazo lako. Hakikisha unaachana na hizi zote na unatengeneza matangazo ambayo yanaenda katika objective ya sales pamoja na leads, lakini pia hakikisha unatumia size kulingana na placement ambazo umechagua kuweza kuzitumia. So kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikia katika comment nataka, nami nitakupa nafasi ya kujifunza bila changamoto.